Sasa acha niseme kwamba leo nimetabasam kidogo baada ya kuona ya kwamba nchi ya Kenya ama kiongozi mmoja ambaye alikuwa ni gavana pale Nairobi ameweza kubanduka hadharani na kusema ya kwamba yeye ameenda kuwakilisha kesi ambayo itaweza kutetea ile timu ya Harambee Stars ili iweze kurudi uwanjani tena kumenyana na Madagascar kwa sababu ya ile, yani kwa sababu ya maonevu ambayo yalisababishwa na yule ambaye alikuwa ni mpuliza kipenga ile siku ambayo waliweza kucheza na Madagascar na kutolewa kwa mikwaju. Na nimeona isiyo kesi tuje tuongelee hili swala zima, kwa sababu watu wengi pia wamenifuata na kuniuliza kama endapo KG kuna uhakika ya kwamba Kenya watarejelea mchuano ama machuano, I mean, michezo hino ya CHAN na wacheze tena na Madagascar ndani ya Kasarani, ili mradi waweze kutoa yule ambaye ataonekana ni mshindi ambaye ataelekea zake Tanzania na kucheza ile ambayo tunaita semi final. Na yote hino imeletwa kwa sababu kwamba kama tunavyojua sote ya kwamba nchi ya Kenya iliweza kutolewa, kubanduliwa kwenye mchuano mzima huno wa CHAN pale ambapo iliandikisha sare ya 1-1 na nchi ya Madagascar, na hivyo basi wakaelekea dakika 30 ambazo zilikuwa ni za nyongeza, na vile vile pia wakaandikisha sare, na kitu kilichosalia ilikuwa ni kupiga mikwaju ile ya bahati niponye, ambapo mikwaju ile Madagascar iliweza kujishindia nafasi yake ya kuingia kwenye semi finals, ambapo wanaenda kucheza na ile timu ambayo inaitwa Algeria kule. So mpango mzima hapa uko hivi, nataka tuelezane tu kwa utaratibu. Yes, tunajua wazi kabisa kwamba kulikuwa kuna uonevu fulani vile ambao ulikuwa uko kwenye ule mchezo wa Madagascar na Kenya, ambapo magoli mawili ya Kenya ambayo yaliweza kufungwa, ambalo goli moja mpaka mimi mwenyewe KG hapa naweza nikasema kwamba lilikuwa ni goli ambalo lilikuwa salama, ni goli ambalo halikupaswa kabisa kutolewa na ni goli ambalo halikuhitajika kutolewa na yule ambaye alikuwa ni mpuliza kipenga. Lakini mpuliza kipenga pamoja na yule ambaye ni msaidizi wa kutoa uamuzi uwanjani kutumia vile vifaa vya kurejelea matokeo yaliyojitokeza uwanjani, ambapo kwa kimombo wanaita VAR, waliamua na kusema kwamba lile goli lapaswa litolewe lisisimame, kwa sababu mmoja wa beki ama mmoja wa beki wa timu ya ile Madagascar aliweza kusukumwa na mwingine ama na kijana mmoja tofauti wa nchi ya Kenya, ambapo michezo hii vijuzi tu ilipoanza ya Premier League, ya ligi kuu ili kule Uingereza, tuliweza kuona pia vile vile goli kama lile lile ambalo lilifungwa dhidi ya Manchester United dhidi ya Arsenal, lilikuwa lina utata vile vile, ambapo kuna mabeki wa Arsenal ama beki wa Arsenal ambaye alikuwa ameonekana William Saliba akishikilia mmoja wa wale wachezaji wa Manchester United, na hivyo basi mchezaji mwingine tofauti ambaye anajiita Calafiori akapiga kichwa kwa kuachiwa nafasi baada ya kwamba mchezaji mwingine amezuiliwa, na lile bao likakuwa counted ama lile goli likahesabiwa na likasimama likawa vile vile sahihi. Sasa hiyo tunajiuliza kwa nini lile bao ambalo lilifungwa dhidi ya Kenya likataliwe? Ni kitu gani ambacho, kuna mechanism gani hapa? Nilikuwa nataka kujua kama kuna sheria gani ambayo ilitumika mpaka ile goli likaweza kutolewa na likakataliwa. Sasa hino watu kadha wa kadha, ikiwemo ambaye alikuwa ni gavana wa Nairobi, ambaye ni kiongozi ambaye ni mashuhuri, ni kiongozi ambaye ni tajiri, ni kiongozi ambaye ni tajika, ni kiongozi ambaye anaheshimika, na ni kiongozi vile vile pia ambaye anapendwa na wanaspoti, na ni kiongozi vile vile pia ambaye anapendwa na vijana nchini Kenya, ambaye anajiita Mike Mbuvi Sonko, ambapo amejitowesha hadharani leo juzi hapo na akaenda zake ile nchi ya Egypt, ambapo ndo kuna ile nitasema kuna makao makuu, ambapo huyo michezo yote makao makuu yake yako ndani ya Egypt, na kwenda wasilisha kesi yake pale, ili mradi hili goli liweze kutolewa ama hili goli liweze kuregeshwa, ambapo endapo litaregeshwa basi Madagascar wanahitajika kujitoa ama kutoka kwenye michuano hino na Kenya iendelee mbele ionekane imefuzu. Na endapo basi lile goli halitatolewa, anataka yule ambaye alikuwa ni msimamizi wa ile mechi, ambaye ni yule ambaye ni mpuliza kipenga, achukuliwe hatua kwa kile kitu alichokifanya kwa kupuliza kipenga mahali pasipo Stahili kukataliwa. Na vile vile pia akawa ana suggestion nyingine kwenye ile kesi yake ya kwamba huno mchezo dhidi ya Kenya na Madagascar uweze kurudiliwa na ile michezo mingine ya semifinal iweze kusimamishwa ili isubiriwe mchezo wa Madagascar na Kenya ili mwamuzi ama mshindi mpya aweze kutoka kutokana na mchezo wa marejeleano. Sasa nimesema nirudie hapa, hayo yalikuwa ni maelezo tu ya mpango mzima vile ambavyo kuko, lakini hapa sasa ndio maoni yangu mimi kama KG na ile elimu yangu ambayo niko nayo kupitia masuala mazima ya mpira, especially yakija mipira ya international. So this is how it is. Endapo mpuliza kipenga yeyote yule na mchezo wote ule ambao yuachezesha ama yuasimamia na afanye makosa ama afanye kosa moja ama jingine pale, kosa sana sana kama la kupeana kadi nyekundu kwa mchezaji fulani, lakini ije iangaliwe baada ya ile mchezo umeisha, ije iangaliwe ya kwamba ile kadi nyekundu haikuwa imestahili kupeanwa, na kama tunavyojua ukipewa kadi njano ya kwanza na ukipewa kadi njano ya pili pamoja na nyekundu, huwa ile VAR haitumiki tena pale, lakini baadaye waje waangalie waone ya kwamba ile red card ama waje waangalie ile direct red card ambayo umepewa na yule ambaye ni mpuliza kipenga haikuwa red card ya sahihi, basi iko na uwezo ama kuna uwezo kabisa wa wewe mchezaji ambaye ulikuwa unacheza ile red card yako ibanduliwe na mchezo unaofuata uingie uwanjani ucheze kama kawaida. That is one. Second, endapo kuna mpuliza kipenga amepeana bao kimakosa ama amekataza bao kuingia kimakosa, sheria ile ambayo naijua mimi, sitaki kusema zile ambazo ziko kwenye zimeandikwa wapi, but what I know according to my experience, ile experience kidogo ambayo niko nayo na mchezo wa mpira hunu. Sana sana endapo mpuliza kipenga amekataa goli kuingia ama amekataa kuidhinisha kwamba lile goli ambalo limeingia ni salama, ama goli limeingia tayari, goli halijaingia, lakini akataze kwa njia moja ama nyingine, kitu ambacho anafanyiwa pale, anachukuliwa hatua, either apokonywe michezo inayofuata ambayo alikuwa ameandaliwa yeye aichezeshe. Kama mfano alikuwa ana michezo mitatu ambayo anafaa kuchezesha, anapokonywa ile michezo asichezeshe, na kwa sababu atakuwa amepokonywa asichezeshwe, hiyo inamaanisha ya kwamba atakuwa halipwi pesa zake zile ambazo anahitajika kulipwa. That is one. Second, vile vile pia anaweza chukuliwa hatua kwa kupokonywa ama kwa kukatwa mshahara wake makusudi kwa sababu ya kile kitendo alichokifanya. Na tatu, pia vile vile anaweza akapokonywa ile nyadhifa ya yeye kuchezesha michezo ya hivi kama ile. Kuna uwezekano kabisa yeye akapokonywa nafasi asichezeshe michezo kama ile. Lakini kwenye hizi zote ambazo nimekwambia, hakuna mahali hata pamoja ambapo nimekwambia mchezo huenda ukarejelelewa tena kwa sababu ya ukosefu wa yule ambaye ni mpuliza kipenga kwenye katikati ya uwanja, amepuliza kipenga bahati mbaya ama amepuliza kipenga mahali ambapo hapastahili kupulizwa kipenga. Hiyo sio tikiti tosha ya mchezo kuja kurejelelewa. Na ngoja nielezee mchezo unakuja, kuna uwezekano wa mchezo kuja rejelelewa kivipi? Mfano, mchezo umeanza wa mpira alafu kunyeshe mvua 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 mpaka uwanja uwe hauwezi kutumika. Mfano tu huo pale, itaangaliwa tule mchezo umemaliza dakika ngapi. Kama ni dakika 20, ule mchezo utasimamishwa pale na mtaenda zenu nyumbani, na siku nyingine itapangwa, ambapo ile siku ikishakuja pangwa mtaitwa tena uwanjani muendelee mchezo ule ule kutoka kwenye ile dakika ile ile ambayo ule mchezo ulikuwa tayari umekatishwa. Na endapo utakuwa ni mchezo ambao ulikuwa uko na home and away na tayari wale watu wa home wamecheza, basi mtachukuliwa mpelekwe uwanja mwingine tofauti mbali sana na nyinyi nyote wawili. That is it. Second, pia kitu ambacho kinaweza kufanya mchezo ukarejelelewa tena ni mfano, kuna baadhi ya wachezaji wamekataa kuendelea ule mchezo kwa sababu wamehofia ya kwamba kwenye ule uwanja kuna like security, insecurity. Yani insecurity haikaje Kiswahili, yani kuna Upotofu wa usalama ama kuna uwezekano ukawa usalama kwenye ule uwanja hauko sahihi. Wameshtukizia kwamba anything can happen, ama yule ambaye anawalinda awambia kwamba kuna threaten ya kitu fulani kwenye huno uwanja, hivyo basi hamstahili kuendelea kukaa kwenye huno uwanja. Hapo automatically tayari ule mchezo utafungwa, na ile dakika ile ile ambapo pale mchezo umeanza ndio dakika ambayo itatumika ile ile mchezo uje uanze tena baadaye siku nyingine ambayo itakuwa imepangwa. Nafikiri mpaka hapo hakuna sababu ya mtu yoyote kusema leo hino ya kwamba nchi ya Kenya itarejelea mchezo wake dhidi ya Madagascar siku yoyote tu ile. Kitu ambacho peke yake nchi ya Kenya inaweza ikafanya ni kupeleka kesi mbele na kesi iangaliwe. Ikishaangaliwa ikipatikana kwamba lile bao lilikuwa linastahili kuwa bao, lakini Kenya wamepokonywa, itakuja itaelezwa baada ya kwamba mchezo mzima wa CHAN umeisha, fainali imechezwa, kombe limepeanwa, pale ndio watu watakuja wale ambao ni officials wataketi na kusema kwamba tuna apologize kama Wakenya kwa sababu tuliwakataza bao ambalo lilikuwa linastahili kuwa bao, na yule ambaye ni mpuliza kipenga amechukuliwa hatua ya A, B, C, D. Hivyo ndo hukuwa, lakini sahino usitarajie ya kwamba shirikisho zima la CHAN Afrika litasimama na kusema kwamba samahanini Kenya, ile bao lilikuwa linastahili kuwa bao. No, never. They cannot do that and they are not allowed to do that as well with the rule ama with the football rule in the world. So Wakenya wenzangu, 254 watoto wa Kasongo, mulitolewa kwa amani, mkubali kwa amani. Wanasema kwamba mshinda ambaye hakubali kushindwa si mshindani, lakini kwa sababu tunajua Wakenya nyinyi ni washindani, kubalini kushindwa kwa sababu nyinyi mulishindwa. Hivyo tu ndivyo ninaweza kusema kwa sasa. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.